Anaishi ndani yenu.
If God lives in you,
Mungu huyu ndio huyu ambaye malaika wanawaambia kina Mariamu ya kwamba kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu, katika wafu?
He is the same God. The angel tells Mary that, why are you looking for the living among the dead?
Kumbe inatupa picha ya kwamba mahali ambapo huyu anakaa au anapatikana ni sharti mahali hapo pawe na uhai.
It gives us a picture that a place where this one lives or where is formed, it is a must that place should be alive.
Maanake mahali hapo hapana umauti.
That place has no death.
Kama Yesu anaishi ndani yako, maana yake kuna uhai ndani yako, hakuna umauti.
If Jesus lives in you, it means there is life in you, there is no death in you.
Kama hakuna umauti, look, unajua mwingine anaweza akasema hili ni jambo la kiroho.
If there is no death, one can say, this is something spiritual.
Ni jambo la kiroho, watu wameenda makaburini.
Something spiritual, people have gone to the graves.
Watu wameenda makaburini.
People have gone to the graves.
Hapo ni makaburini, mahali ambapo Yesu aliwekwa.
It's a place where Jesus Christ was kept.
Kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya wafu?
Why are you looking for the living among the dead?
Lakini nikawaambia kuna wafu wa aina mbili.
And I told you, there are two kinds of dead people.
Kuna wafu waliozikwa na kuna wafu wanaotembea.
There are the dead people who are buried, and the dead people who are living, who are walking.
Yesu aliposema acheni wafu wazike wafu wao, maana yake kuna wafu ambao wanazikwa, alafu kuna wafu ambao wanazika wenyewe bado wanaendelea kutembea, ila na wao wanasubiria wakati wa kuzikwa.
When Jesus said, let the dead bury their dead people, it means there are dead people who are buried, and the dead people who are buried, where they are still walking, waiting for them to be buried too.
Ashukuriwe Mungu ya kwamba kwako wewe mwana wa Mungu, wewe mwana wa Mungu, maana Mungu anaishi ndani yako, maana yake wewe umequalify ya kwamba mauti haiko kwako wewe.
But we thank God that unto you, the Son of God, you Son of God, so long as God lives in you, it means you've qualified that there's no death to you.
Amen. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Why? Why are you looking for the living among the dead?
Maanake aliye hai hakai kwa waliokufa.
The one who is living does not say to the dead.
Kwa ukiona anakaa ndani yako ni kwa sababu wewe haujafa na haufi.
When you find he lives in you, it is because you have not died and will not die.